Al Haqq TV, fuata njia ya sawa.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Ndugu mpenzi mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia, tukiwa tumemaliza hatua ya kwanza ya tajhizi mayit, ya kumwandaa mayit, ambayo ilikuwa ni hatua ya taksiri, ya hatua ya kumuosha. Wallahi alhamdu, tumeona hatua ambayo tumezitumia mpaka kukamilisha zoezi zima la kumuosha, na hivi sasa tunaelekea hatua nyingine, nayo ni hatua ya takfin, hatua ya kumkafini, kumvika sanda mayit ili kumwandaa kumpeleka katika eneo la kusalia, na baada ya hapo kumpeleka katika makaburi insha Allahu taala. Katika hatua hii tunakuwa tuna vitu vifuatavyo. Kwanza tunakuwa na manukato, na hii ni kulingamana na yale ambayo yatapatikana katika aina yote ambayo yana harufu nzuri. Lakini pia tunakuwa na kitambaa kama hiki au pamba ikiwa zinawezekana, na tutaona vizuri kazi yake na wapi zinatumika. Lakini pia tunakuwa na shuka au vitambaa vyeupe kama ambavyo tuliashiria mwanzo, alituelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam tutumie vitambaa vyeupe kuwa ndo sanda za maiti wetu, kwa sababu ndo bora ya mavazi yetu tukiwa hai, lakini kadhalika na baada ya kufishwa. Shuka hizi zinakuwa ni shuka tatu, shuka tatu kwa mwanaume, na baada ya kuwa tayari tutatanguliza hapa chini kamba hii ya katikati, kamba nyingine huku mwisho na kamba nyingine chini. Kisha baada ya kuwa tayari tumempima huyu mayit, tayari tushafahamu kimo chake na urefu wake, tutazikata shuka zetu kwa mfano kama huu. Shuka ni tatu kama ambavyo tumeashiria, shuka ya kwanza, ya pili na ya tatu. Hii kwa sanda ya mwanaume kwa kaulu rajihi, tofauti na kauli zingine ambazo zimetanguliwa kutajwa, lakini kaulu rajihi, maiti wa Kiislamu wa kiume atavikwa sanda hizi au shuka hizi tatu. Baada ya kuandaa mazingira kama haya, pia tutakuwa na kitambaa au pamba ambayo tutaziweka katikati, na hizi zinakuwa ni sehemu ya situru yake huyu maiti, na hii tunaiweka kama chochote kinaweza kikatoka katika sehemu zake za haja, basi iwe na stili, kwa sababu shuka zenyewe ni tatu tu, huenda kikatoka kikawa kenye kuharibu au kuchafua sanda yake. Kwa hiyo hiki kitakuwa ni kitambaa au pamba, kadi ya vile ambavyo itakuwa nyepesi kwenu ukipata, mtaweka ambayo kitakuwa ni satira ya kuistiri sanda hii. Kisha baada ya kuandaa mazingira haya, tutaitia sanda hii manukato, na haya tulisema mtaangalia yale ambayo yanakuwa ni mepesi kwenu kuyapata. Baada ya kuliandaa eneo letu hili, tutamleta mayit ili kuweza kumkafini katika sanda hii. Nenda mkambebe wote kwa upole kabisa, mbebe vizuri, ambatanisha mikono miguu miwili. Pamoja na kuendelea kuchunga kumstiri sehemu zake za aura kuanzia kitovu kwake mpaka katika kutanisha miguu.
Baada ya kumleta hapa, tutamtia manukato mawadhia as-sujud, sehemu zake za kusujudia, kianza katika paji lake la uso yake, lakini zile sehemu saba ambazo aliachia Mtume sallama anasjuda alaiha, katika atrafu asabi ala rijlai. Kisha baada ya kumtia manukato, tutaelekea zoezi zima la kumfunika au kumvisha sanda yake, ambapo tutaanza na upande wa kulia kuleta kushoto na wa kushoto kuleta kulia. Tutaisogeza vizuri kabisa na kuikaza, kisha tutachukua upande wa kushoto kupeleka kulia, ile ya kwanza tutasogeza vizuri. Kisha baada ya hatua hii, kumbuka kuna kitambaa ambacho tulikuwa tumemwekea kimestiri utupu wake kuanzia upande wa au kuanzia kitovuni kwake mpaka magotini kwake. Hivi sasa ni wakati mzuri wa kukitoa ili tumwache na sanda yake. Tutakitoa hicho ambacho kilikuwa kipo, na yote tunaendelea kufanya kwa kuzingatia kustiri uchi wake kuanzia katika kitovu mpaka katika magoti yake. Tutakitoa kwa sampuli kama hiyo, tayari kabakia yeye na sanda yake. Kwa hiyo tutaiweka vizuri sanda hii, kisha tutafuatisha upande wa shuka ya pili. Tutafanya mfano wa tulivyofanya ya kwanza, tutaleta kulia, kisha hivyo hivyo kushoto upande wa pili, kuhakikisha tunaiweka vizuri kabisa. Kisha tutamaliza na shuka ya tatu, na huku pia tutairejesha hivi na kisha kushikilia, na tutamfanya rabtu kwa hizi kamba tatu. Rabtu ya kwanza itakuwa upande wa kichwani, na rabtu ya pili itakuwa upande wa katikati, na rabtu nyingine itakuwa Naam, ndugu mpenzi mtazamaji ambaye ulikuwa ukitufuatilia mpaka hapa, tumefika hatua ya mwisho ya takfini mayit, na yuko tayari mayit kumpeleka katika musalla na watu waweze kumsalia, lakini kuna baadhi ya haki ambayo tunaweza tukawapa ndugu zake, watu wa karibu na mayit, kwa sababu hii ndo mara ya mwisho, ndo wakati wa mwisho wa watu muona tena mpaka siku ambayo tutafufuliwa na Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama. Tunaweza tukawapa nafasi ya wale watu wake wa karibu kuja kumbusu na kumwombea dua kama ambavyo Abu Bakari aliingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akambusu kisha akamwombea dua, na hivyo ambavyo pia walifanya kina Umar baada ya kurejea. Tutamfunua hapa juu Kisha kwa yule ambaye atakuja ataweza kumbusu katika paji la uso, kisha atamwombea dua kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu sasa ni marhala ya mwisho, yeye anaacha maisha ya kidunia, anaelekea ni kwa Allah tabaraka wa taala, anaenda kukutana nayo yale ambayo aliyafanya katika maisha ya kidunia. Baada ya ndugu zake na watu wake karibu kufanya hii tukio la kumbusu na kumwombea dua, tutarejesha mfano wa vile tulivyofanya mwanzo sanda yetu. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, hiyo ndio ilikuwa darasa yetu ya leo katika kumuona namna gani ambavyo tunamwandaa maiti, na tuelekee katika hatua ya mwisho, nayo ni hatua ya kumsalia, na baada ya hapo tukumpeleka katika nyumba yake ambayo Allah tabaraka wa taala au aliandaa mwenyewe katika maisha ya kidunia. In kana khaira fa rawdun min riyadil janna, wa in kana sharri hufra min hufrani an-niran, kama akhbarana alayhi salatu wassalam.
Al Haqq TV, fuata njia ya sawa.